Kwa majina naitwa Gilbert Kamde, ni meneja ya kujenga uwezo na huduma za ushauri PPRA. Tuko Mwanza kwa lengo moja kubwa tu la kuweza kutoa elimu ya matumizi ya mfumo wa NeST hasa katika zile moduli mpya ambazo zimeanza kutumika. Kama mnavyofahamu, PPRA iko katika jukumu la kujenga mfumo mpya wa kielektroniki wa ununuzi wa umma, na tayari mfumo huu umeshaanza kufanya kazi tangu mwaka 2023. Na sasa hivi tunaendelea kuboresha maeneo kadhaa na kuongeza moduli nyingine mpya ambazo zinaenda kuongeza ufanisi wa utekelezaji wa shughuli za ununuzi wa umma nchini. Kwa hiyo tuko hapa Mwanza kwa ajili ya kuwajengea uwezo watendaji wa taasisi mbalimbali za ununuzi wa umma kutoka sehemu mbalimbali za nchi. Hapa utaona tuna wakuu wa idara mbalimbali, lakini pia wakuu wa idara za ununuzi na vitengo vya ununuzi wa umma, maafisa ununuzi, wanasheria, wakaguzi wa ndani, pamoja na watumiaji mbalimbali kutoka idara nunuzi ndani ya taasisi nunuzi. Mpaka sasa tuna takribani washiriki 258 ambao wameshafika wakati wa ufunguzi wa mafunzo haya, lakini tunategemea kuwa na washiriki zaidi ya 250. Na mafunzo yetu ni ya muda wa siku 5. Tumeanza siku ya leo mpaka siku ile ya Ijumaa tutahitimisha. Lakini baada ya mafunzo haya ya taasisi nunuzi, tutakuwa na mafunzo kwa ajili ya wafanyabiashara au wazabuni ambao tutayafanya siku ya Jumamosi tarehe 25 hapa hapa Mwanza. Na lengo likiwa tu ni kuwajengea uwezo na ufahamu wa matumizi ya mfumo wa NeST, namna watakavyoomba zabuni zao katika mfumo na kusaini mikataba na hatimaye kutekeleza mikataba ambayo watakuwa wamepewa na taasisi nunuzi. Mfumo huu wa NeST ambao umejengwa na serikali kupitia PPRA na utakuwa na manufaa mpaka sasa una manufaa mengi. Moja ya manufaa ambayo ipo kwa pande zote mbili, inapunguza muda wa michakato ya ununuzi wa umma hasa kwa taasisi nunuzi, lakini pia kwa upande wa zabuni umepunguza muda wa ujazaji wa zabuni zao, kwa sababu sasa hivi kila kitu kinafanyika ndani ya mfumo. Hakuna haja ya kutafuta makaratasi kwenda stationery, maanake ndani ya mfumo wanajaza na taasisi nunuzi inajaza zabuni ndani ya mfumo na wazabuni wanapata zabuni zao kupitia mfumo na wanazijaza kupitia mfumo. Kwa hiyo unaona inapunguza muda, lakini pia inapunguza gharama za ile michakato ya ununuzi wa umma. Lakini zaidi inaleta sasa ushindani wa kweli, maanake kwa sababu michakato yote inafanyika ndani ya mfumo, utaona hata ushiriki wa wale wanaoshiriki zabuni wanakuwa na uhakika kwamba zabuni zinatolewa bila upendeleo. Kwa hiyo kila aliyejisajili katika mfumo ana nafasi sawa ya kushiriki, ana nafasi sawa ya kushinda zabuni.
Naitwa Wakili Rose Monge, ni afisa sheria kutoka hospitali ya Benjamin Mkapa Dodoma. Nipo kwenye mafunzo haya ya NeST leo kwa sababu ni mfumo mpya wa manunuzi ya umma. Lakini katika utendaji wetu wa kazi tunakutana na changamoto nyingi sisi kama wanasheria tunapokuwa tuna veti mikataba au tunafanya upekuzi wa mikataba, tunakuwa tunapatana na changamoto ambazo unakuta muda wa kuveti mkataba unakuwa ni tofauti na muda ambao tenda imetangazwa. Kwa hiyo unafika muda ambao muda wa tenda umekwisha, unakuta muda NeST bado ule mkataba hujatoka. Kwa hiyo siku ya leo tuna imani itakuwa ni siku nzuri kwa sababu tutatumia hiyo siku kupunguza au kutoa maoni yetu na mchango wetu jinsi namna na jinsi ya kuboresha hiyo sehemu hasa kwenye kipengele cha muda. Lakini pia tunakutana na changamoto nyingine ambapo unakuta wakati wanafanya tunasema ni negotiation, wakati wanafanya majadiliano ya makubaliano ya hizo tenda. Kwa hiyo unakuta wakati wa kunegotiate wanakuwa na negotiate kwamba mtu atatoa kiwango kikubwa, lakini ikifika huku mtu anakuta ameweka kiwango kidogo. Hiyo nayo pia inatupa changamoto sisi kama wanasheria katika kuveti huo mkataba. Kwa hiyo kuna hapo mambo mazingira mengi ambayo hayawezi kubadilishika kwenye NeST. Na watu sisi watendaji wengine wanapokuwa wanatuletea sisi wanasheria tunawarudisha kwa sababu tunataka wafate vigezo na mfumo unakuwa uruhusu kufanya mabadiliko. Kwa hiyo tunaamini kupitia mafunzo ya leo tutatoa changamoto zetu ili waweze kurekebisha hayo mazingira na mikataba hiyo inakuja inatoka kwa wakati ili kurahisisha manunuzi.
PPRA umeendelea kutoa mafunzo ya jinsi ya kutumia mfumo wa NeST kwa ufanisi na kwa sasa umeruhusu moduli ya usimamizi wa mikataba.
ambayo ni Contract Management Module, na mafunzo yanaendelea. Tunazo taarifa kwamba mnaenda mbali zaidi kuhakikisha mfumo wa NeST unasomana na mifumo ya kibajeti na malipo, hususan mfumo wa MUSE. Hapa PPRA imefanikiwa kuhakikisha kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mifumo isomane. Katika eneo la uwajibikaji, tunazidi kushukuru kwamba kwa sasa mfumo wa NeST umeweka wazi jukumu la kila mdau wa ununuzi na kutoa uwezo wa afisa masuhuli, mkaguzi wa ndani na PPRA kufuatilia na kubaini maeneo ambayo kuna ucheleweshaji na changamoto nyingine zinazosababisha kukosekana kwa thamani ya halisi ya fedha. Nimefurahi kuona kuwa mmeokoa jumla ya shilingi bilioni 14.94 kupitia ukaguzi wa na shilingi trilioni 2.7 kupitia ufuatiliaji. Kuwezesha ushiriki wa makundi maalum katika ununuzi wa umma ambapo zabuni 153 zenye thamani ya shilingi bilioni 5.29 zilitolewa. Kuboresha mazingira ya utoaji wa huduma kwa wananchi kwa kuanzisha kada 6 katika mikoa ya Mwanza. Hizi ni kanda Kanda 6 katika mikoa ya Mwanza, Dar es Salaam, Arusha, Mbeya, Tabora na Mtwara.